Na mtazamaji, hatimaye Raila Odinga avunja ukimya huku akizungumza usiku wa leo. Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga ametoa ripoti inayofichua ufisadi na ulaghai unaosababisha bei ya juu ya mafuta nchini Kenya, ambapo ujumbe huu wake Raila sasa hivi umeweza kuwashtua wengi. Raila ameshutumu utawala wa Rais William Ruto kwa kufanya kazi na kampuni za mafuta kuongeza bei ya mafuta ili kutesa Wakenya kutoka nje. Pia alidai kuwa mkataba kati ya serikali na serikali uliotiwa saini na Kenya na Saudi Arabia ulikuwa ulaghai uliochochea bei hizo kupanda. Kulingana na Odinga, serikali ya Ruto haikutia saini mkataba wa moja kwa moja na nchi za Mashariki ya Kati, badala yake ilitumia watu wakati ambao walitoza tume kuu. Alisema kuwa bei ya sasa ya mafuta imeongezwa kwa takriban shilingi 30 ambayo alihusisha na mpango mbovu wa mafuta. Alitoa wito wa ukaguzi huru wa mchakato wa kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi na kutaka serikali ipunguze bei ya mafuta. Alisema kuwa bei ya juu ya mafuta inaathiri uchumi na maisha wa Kenya. Pia alionya kuwa gharama ya mafuta itapanda tena wiki hii. Je, mtazamaji, una lipi la kusema kulingana na ripoti hii yake Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.